Ni kapteni wa timu ya vijana ya Yanga African. Cha kwanza tunashukuru Mungu kwa sababu ya mashindano haya. Mashindano haya sio mara ya kwanza kwetu sisi, ni mara ya pili. Nakumbuka mara ya kwanza tulichukua sisi, pia mara ya pili tunaahidi tutafanya kitu kizuri. Cha kwanza tumejiandaa vizuri, walimu wetu wanatufundisha vitu vizuri vya kufanya uwanjani, naamini tutafanya vitu vizuri sana. Pia tuahidi mashabiki wetu wa Yanga African waje kwa wingi, kwa sababu tunaahidi kufanya kitu kizuri sana zaidi ya mwanzo. Wenyewe wanaelewa burudani ambayo tukiwepo uwanjani tunawapatia, basi wajitokeze kwa wingi sana sana sana.
Shaibu, msimu wa mwaka jana mlifanikiwa kuchukua ubingwa, lakini sasa hivi vijana wametafutwa na scout na baadhi ya nyota kama Simon Msuva, bila shaka ambao watakuwa vijana wenye vipaji vikubwa.
Sisi tumejiandaa vizuri na tunaamini wapinzani pia wamejiandaa vizuri, kwa sababu mechi ya kwanza walipoteza, kwa hiyo naamini watakuja na kitu kipya. Ila sisi tumejiandaa vizuri zaidi, kwa sababu tunaelewa mpira ushindani wake unavyokuwa. Mtu ukimfunga mara ya kwanza, basi mara ya pili lazima aje na ushindani sana. Ila sisi tunaahidi kwamba basi kombe litabakia pale pale. Yeah.
Japo umri wako ni mdogo, lakini kuhusiana na Safari Lager, maanake hutakiwi kuzungumzia, lakini ni wadhamini ambao wameandaa hichi kitu kwa faida ya hichi, kama vijana mnapewa platform, unazungumziaje?
Cha kwanza ni fursa. Ni fursa vijana kuonyesha vipaji vyao, kwa sababu unapocheza mashindano ya Safari Lager kama haya, huwezi jua nje anakutazama nani, kwa sababu unapocheza vizuri basi unapata nafasi timu moja au timu nyingine kuzidi kusonga mbele. Yeah.
Shukrani yako, mnaenda kucheza tena msimu wa pili Safari Lager, mechi dhidi ya vijana wa Safari Lager, unajisikiaje?
Asante sana.
Kubwa kabisa, cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi hii, na pia tunashukuru uongozi wa timu kutuandalia kitu kama hichi hapa kwa sisi vijana, pia kuona opportunity zetu zipoje, na pia tunashukuru kwa upande wa mashabiki wetu kutupa support kwa ajili ya mchezo huu, tunaandalia ushindi mzuri.
Kwani nyinyi huu mchezo unaongezea nini?
Si kikubwa kutuongezea uzoefu, kwa sababu hii ni mechi kubwa, japokuwa labda tupo sisi vijana, lakini ni mechi kubwa kwetu sisi, inatuandaa kwa ajili ya kesho yetu iliyokuwa bora.
Nyinyi ni vijana na mnaenda kucheza na vijana ambao wamefanyiwa scout, ambao wenyewe pia hawana uzoefu mkubwa. Unaenda kuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wenu kukutana na timu aina hii?
Kubwa kabisa tunaamini kwamba katika utafutaji wao wachezaji wamechagua wachezaji bora. Kwa hiyo katika mechi hii itakuwa nzuri kwa upande wetu na upande wao, nafikiri itakuwa mechi nzuri kwa wote.
Ni fursa pia ya nyie vijana kuonyesha kitu kwa makocha ili muweze kupandishwa pia hatua kubwa zaidi za juu. Mnaitumiaje hii fursa?
Ni kweli kwa sababu hichi ni kipindi cha usajili, kwa sababu vijana huu ndio wakati wetu sisi kucheza mpira. Kwa hiyo yeyote atapata nafasi, Mwenyezi Mungu amjalie, na pia tuongoze juu tuweze kucheza vizuri.
Shukrani.